Lakini kitakuwa ni kilio chenye kuwaaibisha maadui waliotazamia uharibifu katika maisha yako. Mtu mmoja apige kelele aseme amen. Ungana nami kulikubali neno hili, sema amen. Sema amina. Kuna wakati mapepo yalikutesa sana. Kuna wakati majini yalikutesa sana. Wakati umasikini ulikutesa sana. Lakini kwa nini uliteswa? Ni kwa sababu wako walioyaandaa mateso. Wako walioyaandaa mateso. Tunamwabudu Mungu mwenye uwezo na mamlaka ya kuyakomesha mateso. Wewe uliyekuja utembei, na kuhakikishia utainuka. Wewe uliyefika hapa biashara zako haziendi, taachilia baadaye mafuta ya upako yenye uwezo wa kuachilia biashara zako, mambo yako, maisha yako, watoto wako wakaenda. Kama una kututengenezea Ijumaa tuna maombi ya siku 3 ya kuondoa madhabahu zote na aina yoyote ya mateso kwako yaliyowekwa milimani. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho tutakwenda kuifumua milima yote. Haleluya. Haleluya. Na kama Bwana Mungu aishivyo, nyoka, kwa sababu mlima nyoka ni jina ambalo halimpi Mungu utukufu. Kwa nini wauite mlima nyoka? Iko milima Mizeituni, uko mlima Horebu, mlima wa Mungu, uko mlima Sinai. Wai wakaupa mlima nyoka? Wana mahusiano gani wao na nyoka kupitia mlima ule? Haleluya. Haleluya. Kwa nini mlima ule wa kuelekea, unapoelekea Dar es Salaam mbele pale pana mlima Uyole sijui, pana mlima Mbalizi, pana mlima Kawetele. Kwa nini wakauita mlima nyoka? Nani alitoa lile jina la mlima nyoka? Nyoka ndiye aliyesababisha mauaji. Nyoka ndiye aliyesababisha uharibifu mkubwa. Lakini leo tuna mlima nyoka. Eti mlima nyoka. Mwambie mwenzako katika ulimwengu wa roho. Mwambie katika ulimwengu wa roho tunakwenda kuondoa zile madhabahu pale. Tutaondoa na mlima Senjele. Tutaondoa mlima Iwambi. Tutaondoa milima yote ya matambiko. Haleluya. Wako watu wanaficha uchawi milimani na walijenga madhabahu kwenye milima. Tunatembea katika ulimwengu wa roho, tunakwenda kuifumua hizo madhabahu. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tunakwenda chochote kilichofichwa mlimani. Kama waliweka nyota yako mlimani, itarudi. Kama misukule walichukua misukule iko milimani, itarudi. Kama kuna afya, ni nyota, ni biashara iko milimani, itarudi. Kwa nini itarudi? Kwa sababu ni wakati wa Bwana kumrudishia kila mtu haki yake.